Of course haya ni makosa na sijui ni kigezo gani ambacho kinatumika kutulinganisha sisi na wazungu au Wamarekani na kusema kwamba wale ni wenzetu. Sijui kwamba wale wenzetu wako sehemu fulani. Hatuwezi tukaignore maendeleo ya sayansi na teknolojia kwa sababu yako mbali, pia yanaendelea pia kuing'arisha dunia. Sasa hii ni movie ukiangalia of course, na kuongelea mtu kama Michael Jackson mwanzoni ilionekana kama burudani, lakini kadri ukweli ulivyozidi kuongezeka, pressure pia ilikuwa inaongezeka kwa sababu Michael Jackson hakuwa mtu wa kawaida. Unamwona huyu kijana huyu, unamuona kabisa kwenye jinsi ambavyo anacheza na dansi na vitu kama hivyo. Sasa hii ni filamu by the way. Sasa watu wengi sana walikuwa wanataka kuona vitu vingi sana vinachezwa kuhusiana na malejendari ambao wamepita, na of course wenzetu pia walifanikiwa kufanya hivyo, lakini kitu ambacho kilichelewa ni kuiona movie kuhusiana na Michael Jackson. Sasa ilikaa crew na kuangalia namna gani ambayo wanaweza kaigiza kuhusiana na Michael Jackson. Wakasema kwamba unaanzaje kumpata mtu ambaye anaweza kuvaa uhusika wa Michael Jackson. Wakakaa kama crew na kujadili. By the way, baadaye akaonekana mtu ambaye anaweza akafiti viatu vyake pamoja na uhalisia wake huyo jamaa. Alafu baadaye sasa ndo akaja mtu kama Michael Jackson. Huyu jamaa bwana alikuwa ni open kabisa, yani manake hajui kila kitu chochote kuhusiana na Michael Jackson. Kilichombeba ni muonekano tu ambao alikuwa nao hapo. Siku ya kwanza sasa kila mtu alikuwa na mashaka kuhusiana na namna ambavyo udogo atacheza uhusika wa Michael Jackson kwenye hiyo filamu. Jamaa aliweka mkwanja mkubwa sana, bajeti ilikuwa ni kubwa sana. Maswali yakawa, je, kweli anaweza kuchukua uhusika kabisa wa Michael Jackson? Lakini namna ambavyo alipoanza kucheza sasa na alipofanya zile hatua za kwanza kabisa za trial na majaribio na kila kitu, du, hakuwa na maneno mengi sana. Yule jamaa aliua kabisa. Kwenye hilo loro ambayo alikuwa amepewa, jamaa aliitendea haki. Kwa upande wake Jafari yeye alisema kwamba sikuwahi kuota kuwa mwigizaji wala kucheza kama Michael Jackson, lakini nilipoona tu jamaa amenitafuta niliona tu kama wito na hivyo niende tu kujaribu kama ninaweza kufanya, kwa sababu alikuwa hajui chochote, hajui kudansi, hajui kitu chochote. Aliamua tu kwenda na hivyo kufanya tu kama ambavyo alivyofanya. Na alipofika pale sasa, jamaa alipewa kitengo na alipeleka mbali kabisa ule uhalisia wa Michael Jackson. Jamaa alifanya tofauti na watu ambavyo walitarajia kuliko walivyotegemea kutoka kwake. Hicho ndicho kipaji ambacho alichokuwa nacho Jafari. Alionekana kuwa ana hamu kama Michael Jackson, lakini kwa kuwa alikuwa pia ni mtu ana hamu, alitaka kuwa bora kuliko wote ambao walishawahi kufanya kuliko yeye. Kuna watu wengine pia washajaribu kutengeneza tengeneza na kufananishwa na Michael Jackson, na yeye alifanya ili aonekane zaidi ya wale wote ambao walifanya nyuma. Dude hili hapa coming soon na Aprili 24 mwaka huu hapa 2026. Don't miss it. Bwana, mimi nitakuletea update kuhusiana na kila kitu ambacho kitakuwa kimetokea. Je, ni kweli dogo aligusa michongo? Jamaa bado anaendelea kuliandaa dude hili hapa. Usiache kufuatilia Rushuli TV. Mimi ni Jayasi Boom Defeat Amani kwa legendary good of good face Star could never end.